Wanangu, wanangu, moto umeunguzwa na Alice Ali au vipi? Niko kitaani hapa, nipo katika mazingira fulani kama mnavyojua, niko na bro hapa, mnapenda kumjua au sio? Bwana, mambo vipi mzee wangu?
Poa kabisa.
Unaitwa nani?
Jabir Jafari.
Jabiri Jafari.
Yeah.
Nikikuita JB nitakuwa nimekosea mzee?
Ah, umepatia kabisa.
Oh, niko na JB. Bwana, kitu kimoja mzee wangu kwamba hivyo uongo wako mara nyingi unautumia kwenye nini?
Ah, kwanza kwa ukweli mimi sema kweli mimi ni mkweli.
Wewe mkweli.
Yeah. Kwa hiyo uongo mimi siwezi kuongeaga uongo. Yeah.
Ila mara nyingi sana uongo kama ni vitu ambavyo tunaishi navyo. Wewe hujawahi kuongopa mzee wangu?
Nishawahi. Yeah, nishawahi.
Mara nyingi unaongopa kwenye nini?
Kazini.
Hapa hapa.
Yeah.
Unaongopea wateja.
Naogopea wateja.
Mara nyingi unaongopeaga nini yani?
Mtu mwingine anakuja anaulizia chaji ya fulani kama chaji ya Oraimo, mtu anakwambia hii ikoje hii, lakini unakuwa na mficha ficha kidogo, lakini chaji unakuta nzuri ni hii, lakini unamhamisha huku sehemu nyingine. Ukweli ndio huo.
Ina maana uongo wako haujawahi siku moja ukakuletea vitu ambavyo tofauti, mteja akaja hapo, oh, mbona ulinipanga hivyo afu ika ndombolo.
Ah, sijapata hizo kashikashi hizo.
Kwa hiyo uongo wako unakuwa kama unaendana na ukweli hivi.
Na ukweli kidogo.
Mwanangu, hivi wimbo wa taifa na una beti ngapi?
Betini
Nne hivi. Beti gani ambayo unaikubali sana?
kwenye nyumba ya taifa. Ile beti nao unasema Mungu ibariki Afrika. Yeah.
Ule ndio kwako unakuwa umekaa kizazi yani. Mwanangu, kitu kingine ni kwamba hivi mchumba au sio amefika ghetto. Kitu cha kwanza kabisa tunafanyaje? Ni kabla ya yote tunafanyaje?
Ah, swali gumu sana ile.
Sasa yani ndo kashafika ile pap, cha kwanza tunafanyaje? Ni kwanza tunaomba dua, tunasali sana, tunafanyaje?
Kwanza mpaka amekuja ghetto, unabidi ushukuru sana. Sababu wengi ukaitaga ghetto hawajagi, watukwepaga sana. Kwa hiyo mpaka amefika mzigoni, kwanza la kwanza inabidi ushukuru kwa la, ushukuru. Alafu la pili ndo show ziendelee.
Kwanza bless tunashukuru, alafu show ziendelee. Umetisha sana mwanangu. Sasa chingine ni kwamba nimekupa lift katika gari langu au sio? Tabia gani ambazo nikizileta katika ndinga langu utaona kama huyu jamaa mbona kama analetea fedha au alafu chapu tu unashuka?
Kujiona, dharau zile sipendi. Hata kama ni gari lako, yaani wewe kama unasaidia mtu msaidie, lakini usilete dharau, kila mtu ajue sawa ni gari lako, lakini dharau sio nzuri.
Yaani kama zipi zile, yani dharau kama zipi, yani kwamba labda shusha vioo, yani dharau zimekaje kaje?
Mfano wewe ulipandisha vioo vya gari yako, si ndio? Mimi ukanipa lift. Ile joto mimi sikulipenda, nikabidi nikashusha kioo kidogo. Akamwambia ah, funga funga, vumbi litaingia. Hizo ndo dharau hizo sizipendagi. Bora nishuke.
Ushakutana nazo?
Nishazipata sana hizo.
Da bwana Jabiri bwana, inaonekana kuna vitu vingi umekutana navyo.
Sana. Kama kuna gari ilipewa lift juzi. Sasa ile seat ilikuwa kama haijakaa vizuri, nikaiminya kidogo ili ishike kidogo. Bro, hautaamini ilisimangwa. Yaani mpaka nikajiona ah, kama kwanzia siku hiyo nikasema sitakaa nipande tena gari la bure. Hata nikipewa lift na sitaki. Sababu ni zahma kubwa sana ile.
Oa, nyinyi wenye magari yenu mnatutesa kinoma, yani kama mchizi karudisha afu inakuwa kipengele. Sema nini? Tunajipanga, tunajitafuta. Moto umeunguzwa na Alice Ali, Morning Punch.
The Morning Punch.